Halo, watu wengi sana wanapata shida kufurahia maisha yao kikamilifu kwa sababu wameshindwa kusamehe. Unaposhindwa kusamehe, unamaanisha nini? Je, unataka kulipiza kisasi? Labda nikuulize, hivi wewe unajiona wewe ni mkamilifu, huwa ukosei? Kama unakosea, kama unaamini wewe sio mkamilifu, una uwezo wa kukosea, unafikiria unapokuwa umekosea usiposamehewa itakuwaje? Kwa nini unataka kuishi maisha yaliyojaa uchungu kwa kukataa kusamehe? Wengi wanapata shida kumsamehe mtu kwa kuwa wanaamini kwamba kumsamehe mtu huyu ni kumpa nafasi nyingine tena ya kukuumiza, ya kukujeruhi nafsi yako, kitu ambacho sio kweli. Kwa sababu gani? Unapokuwa na hali ya uchungu ndani ya moyo wako kutokana na maumivu yaliyosababishwa na mtu mwingine aliyekukosea, nafsi yako inaharibika na kutu ya uchungu ulionao. Ni afadhali kumsamehe mtu na kutafuta njia za kujikinga usije ukaumizwa tena, badala ya kuendelea kuwa na uchungu moyoni mwako kwa sababu ya makosa ambayo ulifanyiwa. Tuliza akili yako, mwangalie mtu aliyekuumiza kama mwanadamu yoyote yule ambaye anaweza akakosea kama wewe unavyoweza kukosea. Ndiyo, kuna tofauti ya ukubwa wa makosa. Makosa ambayo of course tunayaona kwenye vyombo vya habari, tunasikia kwenye magazeti. Kuna makosa mengine ni makubwa sana, yanatisha. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba huwezi ukabadilisha kitu ambacho tayari kimekwisha tokea. Huwezi ukabadilisha. Kama alikuumiza, amekuumiza. Sasa wewe kuto kumsamehe kunabadilisha nini? Kunabadilisha nini? Ukitaka kuishi maisha ya furaha, maisha yenye ushindi ndani ya nafsi yako, jifunze kusamehe. Kusamehe haimaanishi kwamba unakubaliana na maovu uliyotendewa, unaona unastahili kufanyiwa uliokuwa umefanyiwa. Hapana. Kusamehe ni kwamba no, nataka niishi kwa amani, nataka niishi kwa raha. Kwa hiyo sitaki kuweka uchungu ndani ya nafsi yangu, itakuwa ni sumu itakayonisababisha nisifurahie maisha yangu kikamilifu. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna thamani katika kusamehe, kuna faida katika kusamehe. Liangalie hili kwa makini na utaona ukweli wa maneno nayoyasema, na Mungu akubariki.